Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye ameniwezesha kuiona siku ya leo, ambaye amekuwezesha kuiona siku ya leo. Mtoto wa Mungu, haijaisha huku unayapitia magumu, unapita katika changamoto namna gani, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema na tena ni mwaminifu. Nakukumbusha tena, usiogope kwa sababu tuna Mungu mbinguni, Mungu ambaye anaweza kusaidia, Mungu ambaye anaweza kupigania, lakini anatuitia tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Mtoto wa Mungu, basi naukaribisha kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami tumwambie asante kwa yale yote ambaye anaendelea kututendea. Karibuni mtoto wa Mungu, tujinyenyekeshe, tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana na kusema asante. Tunao sababu ya kuinua jina lako, maana jina lako linatukuka. Baba, uongezeke nasi tupungue. Tumeona pambazuko za leo, tumeona jioni ya leo, tumeona usiku wa leo, tumeona mchana wa leo, maana sio mwingine ametenda, lakini wewe ndio umetenda, na ndio maana tunanyenyekea chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Tunaleta mioyo yetu mbele zako Bwana. Tazama kama tunastahili mbele zako. Inawezekana kuna mahala ambapo hatukuwajibika kama umekusudia tuwajibike, basi mioyo yetu iko wazi mbele zako Bwana. Angalia, utufinyange, utuoshe, ututakase, utusafishe. Tunakisogelea kijito cha utakaso, maana bomba lako ambalo haikauke inatiririka damu masaa 24 kwa 24. Tuoshe Bwana Yesu, tufinyange, tusafishe. Kama mfuaji anafua nguo zake, anahakikisha nguo zinakuwa nyeupe, na hivyo hivyo ndivyo mioyo yetu iko mbele zako. Tunaomba Bwana ukatuoshe, tufinyange, tuweze ustahili mbele zako, tuweze ustahili mbele zako Bwana wa mabwana. Asante Bwana Yesu, nachokiweka huru kinakuwa huru, nasi tumeoshwa na kutakaswa kwa damu yako ya thamani. Na ukishatuosha basi tujaze Roho wako, Roho wenye nguvu. Karibu Roho Mtakatifu, mratibu, ukaratibu sala zetu. Karibu mwalimu wa ukweli, utufundishe ukweli. Karibu mwalimu, karibu Roho Mtakatifu, wewe ndio mponyaji, utuponye roho na mwili. Karibu Roho Mtakatifu wa faraja, ukawe faraja kwa kila mmoja ambaye amekufa moyo. Karibu Roho Mtakatifu mwaminifu, ukatujaze uaminifu. Karibu Roho Mtakatifu kiongozi, ukatuongoze utakavyo. Ongoza ufahamu wetu, ongoza akili zetu, ongoza fikiria zetu. Karibu Roho Mtakatifu. Wewe ni nuru, wewe ni mwanga, wewe ndiye kuwa pamoja nasi. Karibu nene na watoto wako kama umekusudia kunena naona katika siku ya leo. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nami niko mbele zako, sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili mimi nionekane, lakini ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili tena ya utimiza huduma yako uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi unijaze maarifa yako na hekima yako, nitumie kama chombo, mimi nisiseme, lakini useme ndani yangu. Na ndio maana muda na saa Bwana Yesu kwa mahali hapa, nami nanyamazisha ibilisi asikie muda na saa hii, hana mamlaka kuweza kuizuru ibada hii ya maombi, kwa sababu mbinu zote angeweza utumia Kuanzia muda huu, maana saa hii na dakika hii na sekunda hii, ribosika, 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 amenyang'anywa, amenyang'anywa, amenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uko mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ujumbe wa leo kama nimekisha sema, tunaitiwa kuishi maisha matakatifu. Maana maandiko yanasema tuwe matakatifu kama Baba yetu au yule aliyotuita alivyo mtakatifu. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoka katika barua ya kwanza ya Petro, maana sura ile ya kwanza. Napenda nisome mstari wa 13 hadi wa 17. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema mwito wa kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo basi muwe tayari kabisa na kukesha. Wekeni tumaini lenu lote katika neema ile mutakayopewa wakati Yesu Kristo atakapoonekana. Kama watoto wa Mungu wenye utii, msikubali kamwe kufuata tena tamaa mbaya mlizokuwa nazo wakati mlipokuwa wajinga, bali munapaswa kuwa watakatifu katika mwendo wenu wote, kama vile yule aliyewaiteni ni mtakatifu. Maandiko yasema, muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Munapomtaja Mungu, nyinyi humwita Baba. Basi jueni kwamba yeye humhukumu kila mmoja kadiri ya matendo yake bila ubaguzi. Hivyo tumieni wakati wenu uliowabakia hapa ugenini katika kumcha Mungu. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Maana mwisho tunasikia kwamba basi tumieni wakati unaobakia kuishi hapa ugenini katika kumucha Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ujumbe huu unakuja tena kutuamsha kujirekebisha, kujiangalia, kuangalia mawasiliano tuko nayo na Mwenyezi Mungu, kama tumesimama vema au kama tumerudi nyuma au kama tunaishi maisha ya mchanganyiko. Na ndio wiki iliyopita nilipokuwa naita na kusema kwamba haijaishi unampenda Mungu, lakini bado kuna ambao wanakaa miaka kadhalika katika wanaishi pamoja, lakini wafikirie kurekebisha ndoa zao, wanakaa katika maisha ya uzinzi. Naendelea kukukumbusha, sauti inaendelea kukuambia, inaendelea kuniambia nikwambie, rekebisha ndoa yako na mke wako, rekebisha ndoa yako na mume wako. Mungu anahitaji tuishi maisha ya utakatifu, maana ikiwa leo unasikia Mungu ni mtakatifu, basi nasi tunapaswa kuwa watakatifu kama yule aliyotuita aliyo mtakatifu. Kaka na dada, kumbuka katika kitabu cha Waroma, maana au Warumi sura ya 8 mstari yule wa 14, ambao tunaitiwa na kusema kwamba muwe watakatifu kama vile Baba yenu alivyo. Tunapoitwa wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndiyo watoto wa Mungu. Lakini leo nao tunaambiwa tena tuwe watakatifu. Maana kuwa watakatifu ni lazima tukubali kuongozwa na huyo Roho Mtakatifu ambaye Bwana wetu Yesu Kristo ametuachia. Yesu ambaye ametoka damu na maji, ambaye ametuachia huyo Roho ili aweze kutuongoza, aweze kutufundisha, aweze kutuelekeza. Ni Roho Mtakatifu. Basi tusipokubali Roho wa Bwana Atuongoze, tutaongozwa na tamaa za dunia, tutaongozwa na akili ya kidunia. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ulimwengu umeharibika, mataifa yameharibika kwa sababu Mungu ameteua viongozi. Leo unatamani kuongozwa na akili zao na fikiria zao na elimu zao, hawamupe nafasi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, aweze kuwasaidia, awape hekima ya kutoka mbinguni ya kuongoza kwa unyenyekevu, kwa utii na uaminifu. Ubaguzi unatoka wapi? Ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa mikoa, ubaguzi wa mataifa unatoka kwa ule mwovu shetani, kwa sababu Mungu yeye atabagua kulingana tena na matendo ambaye tulikuwa tunayaishi. Atabagua, maana yake atahukumu kulingana na matendo yetu. Angalia jinsi kunaishi, usijue kama usifikiri kwa mitaishia hapo. Kuna hukumu baada ya mauti. Baada ya mauti kuna hukumu. Sema kuna hukumu. Ikiwa ujumbe wa leo mtoto wa Mungu anasema, kwa hiyo basi muwe tayari kabisa na kukesha, muwe tayari kabisa na kukesha, kukesha katika Bwana, kukesha katika kutenda mema, kukesha katika kuzifanya kazi ya Bwana. Kila mmoja na cheo chako uko nacho, angalia matendo yao kama anampendeza Mwenyezi Mungu. Angalia cheo chako kama kinamrudishia utukufu Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, na uikuta bado, basi hujachelewa. Anza ungaro na pumua. Umesikia mwisho kabisa neno la Mungu linatuambia hivyo, tumieni wakati wenu uliowabakia hapa ugeneni katika kumcha Mungu. Maana kumcha Mungu ni kutenda yale, ni kutimiza yale ambaye anatuomba tutimize. Maana kumupa utukufu na kila tunaolifanya lote ni mupe utukufu. Tujiepushe na yale ambaye anatutenganisha na utukufu wake. Maana dhambi au maovu ndiyo anasababisha ututenga na utukufu wa Mwenyezi Mungu, na ndiyo ataweza kuzuia mahitaji yetu asiweze kujibiwa. Unaweza ukaomba, ukaendelea kuomba, ukaambia watumishi wa Mungu wakuombee, lakini bado haujaamuru kubadilika. Unaendelea na maovu, unaendelea na dhambi, unataka Mungu akusaidie na wewe bado hujasamehe. Unataka Mungu akusamehe. Anza usamehe, anza kujiosha, anza kujitakasa, anza kufanya toba na msamaha, na uweze kuinua mahitaji yako mbele za Mwenyezi Mungu. Na Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo ni mwaminifu, hata nyamanza kimya. Ukienda kuinua mahitaji, anaendana na matakwa yake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu ikaendelea kutuambia tena, kama watoto wa Mungu wenye utii, wenye utii. Ninakumbuka Mithali sura ile ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4, nasema kwamba utii na uaminifu visitengane nawe, uvifunge shingoni na uviandike moyoni. Maana utii na uaminifu. Leo hakuna uaminifu. Watu wamekuchagua, wamekuteua katika cheo fulani ili wasimamie, maana wakikuwa na tumaini kwamba utakuwa na upendo, utawasimamia imara bila ubaguzi. Lakini leo hakuna uaminifu tena. Unaona kwamba hawafai tena. Kaka na dada, nataka ujirekebishe wakati ungali nafasi, kulingana na cheo umepewa, kulingana na utumishi umepewa. Fanya kazi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, na ukijua kwamba kuna ambaye atakapokuuliza, kuna ambaye atakaponiuliza, hudumu uliyoifanya uliifanya kwa uaminifu. Maana cheo ulichokuwa nacho uliongoza kondo zangu kwa utii na uaminifu. Kaka na dada, wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, tukubali kuongozwa na Roho wa Bwana, Roho wa Mungu ambaye tukimkubali akaishi ndani yetu. Nimesema katika Warumi au Waroma sura ya 8 mstari wa 14, ambaye anasema wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndiyo watoto wa Mungu.
Ndio watoto wa Mungu. Maana tukikubali kuongozwa na Roho wa Bwana tutakuwa na utii, tutakubali kusikiliza neno lake, tutakubali kukaa na Mungu, tutakubali kushauriwa. Tukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana hatutakuwa chini ya sheria. Roho wa Bwana atatuelekeza yale ambaye anatamani tuweze kuyatenda na kuyatimiza. Hatutanyanyasa wengine, hatutakubali kuishi tena kurudia katika maisha ya tamaa ya kidunia, maisha ya ukumbwa na dunia, maisha ya kupenda mabwana mawili, maisha ya kuomba na kuvalia mahirizi, maisha ya kuomba lakini ulevi hatuache, maana tunatembea barabarani na ndipo tunaanza kuimba nyimbo, tulishalewa, tunaenda tunaanguka, tunadondoka, tunaenda tunatapika, tunajikojolea. Acha tabia hiyo. Kubali kama umekubali Bwana, ishi kama mwenye utii, mwenye heshima, mwenye kujiheshimu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukubali kumsikiliza Roho wa Bwana atuongoze na kutuwezesha. Neno la Mungu ikaendelea ikasema, basi msikubali kamwe kufuata tena tamaa mbaya mlizokuwa nazo wakati mlipokuwa wajinga. Maana tusirudie katika ujinga ule. Inawezekana unapoona changamoto ya maisha unafikiria tena kurudia kuwa mganga wa kienyeji na ulishatoka. Unatamani kurudia tena mwizi na ulishatoka pale. Usirudilie, usitamani tena kurudia katika tamaa za ulimwenguni za kidunia, kwa sababu najua kila mara ninaukumbusha, maana Ibilisi anajua udhaifu wa kila binadamu, anaendelea usiku na mchana, anaangalia kama naweza kunipata, kama naweza kupata, maana kama naweza kurudisha mahali ambapo umetoka. Ikiwa ulikuwa mkahaba, anahitaji kurudisha pale. Ikiwa ulikuwa mganga wa kienyeji, anatamani kurudisha pale. Ikiwa ulikuwa unategemea waganga wa kienyeji, maana ulikuwa unaenda usiku na mchana, maana watoto walikuwa wanahangaika, maana wapate chakula. Chakula ungeweza kulisha watoto, unapelekea waganga wa kienyeji. Nguo ambayo ungevalisha mke wako unapeleka pale kwa mganga wa kienyeji, na leo unatamani kurudia tena kulingana na changamoto unazozipitia. Nataka nikwambie kwamba mkubali Yesu wa Nazareti ambaye ameinuliwa msalabani. Yeye anaweza kusaidia. Yeye ni zaidi wa daktari, yeye ni zaidi ya hao waganga wa kienyeji. Unamwamini Yesu kama anaweza kukuponya magonjwa haya ambayo umeungua muda kadhalika, miaka kadhalika, umetumia kila aina ya dawa haijaweza kukusaidia. Wengine wamekushauri uende tena kwa waganga wa kienyeji, wanakuambia wewe ni kama wewe ni mpumbavu, wewe hausikilize, utaangamia, utakufa, na unakumbwa na hofu na woga. Maana hofu na woga havitoi kwa Mungu, inatoka kwa Ibilisi. Simamia imani yako tena, simama imara, ukubali kama Yesu. Yesu anaweza kukuponya. Nimeona akiponya magonjwa sugu, magonjwa ambayo yalikuwa yameshindikana. Kwa nini unakufa moyo kaka na dada? Lakini simama imara, ukuwe na utii mbele zako, ukuwe na utii mbele zake, umkubali, umsikilize, usimamie neno na ukubali na useme, tazama, Zaburi ya 121, tazama, ninatazama huko juu milimani, msaada wangu unatoka wapi? Unatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Ndipo natoka msaada wa ukweli. Kaka na dada, ni wakati wa kujirekebisha tena, wa kujirekebisha tena. Wengine kama nimekwisha sema, wanaishi katika maisha ya unasa, maisha ya unasa, maisha ya wizi, ya matutsi, matutsi machafu, maisha ya uchafu kabisa. Jirekebishe wakati ungane na muda. Jirekebishe wewe kaka na dada, rekebisha ndoa yenu. Leo mnaposikia ujumbe huu, wasiliana na mume na ambao mnaishi pamoja mwenzako, ashiriana na mke wako, maana hajakuwa mke.
Maana mnaishi katika maisha ya uzinzi. Rekebesha ndoa. Ninakuitia tena wewe baba, ungali unaishi kinyume ya ndoa, rekebesha ndoa yako. Wengine wanaendea utamani kuoa wanawake wengine, wengine wanaenda kumsaliti mke wake au anaendelea kumsaliti mume wake. Jirekebeshe ungali na muda, maana maisha tunayoyaishi Mungu hana ubaguzi. Maandiko yanasema kwamba mnapomtaja Mungu nyinyi mumwita Baba, basi jueni kwamba yeye humhukumu kila mmoja kadiri ya matendo yake bila ubaguzi. Mungu hatakuwa na ubaguzi, hata hukumu kila mmoja kulingana na matendo yake. Maana matendo niko natenda, jinsi niko naishi, na ndivyo nitahukumiwa. Angalia matendo yako utakapohukumiwa, anaupeleka katika uhai wa milele au anakupeleka katika kuangamia, anaupeleka katika motoni wa milele. Matendo ninayoyaishi niko nafanya, ananipeleka wapi? Atanifungulia ufalme wa mbinguni au ananifungulia moto, moto wa milele? Kila mmoja kajiulize. Wewe kiongozi, angalia kuongoza, usimamia kondo uliyopewa. Wewe mtumishi, angalia tena kusimamia kondo uliyopewa. Unasimama namna gani? Kwa sababu mimi na wewe tuishi tukijua baada ya mauti kuna hukumu, na mauti itakuja wakati ambao siutegemee, saa ambayo sikuwa nafikiria. Lakini tukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, basi tutaweza kufaulu na kushinda. Maana tuko katika vita. Sijui kama unaelewa kama tuko katika vitani hapa ulimwenguni, lakini tumwamini Yesu atatushindia tukikubali kumsikiliza na kumtii. Leo ninaitiwa kuwa mtakatifu. Neno la Mungu nasema, bali mnapaswa kuwa watakatifu katika mwendo wenu wote. Tunapaswa kuwa watakatifu katika mwendo wetu, matendo yetu, tusikuwa kutegemea mabwana mawili. Wengi wanaenda kanisani maana wamevalia mahirizi, maana wanaenda, lakini kuna ambao bado wamewafunga moyoni, wamewafunga, hawajawasamehe. Vidonda viko ndani ya moyo, maana vidonda, kwa sababu umejiletea vidonda, madonda mwenyewe. Amuru kusamehe ili uweze kupona ndani ya moyo wako, ili uweze usaidiwa, ili Mungu aweze kusikia sala zako. Amuru kusamehe, maana ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Mambo mengine unaofikiria si kweli, maana Mungu anaomba tusamehe mara saba kwa mara 70, mara 70 kwa mara saba. Mtoto wa Mungu, samehe ili uweze ufunguliwa. Unaendelea kutoa machozi, unalia, lakini wewe hutaki kusamehe, na unaendelea kushambuliwa, matatizo, mashida, tabu inaenda ukumba, haujui ufanye namna gani. Unaomba lakini hakuna mabadiliko. Leo nakwambia samehe, uangalie kama Mungu hatanyamaza kimya. Mungu ni mwaminifu, ataweza kusaidia. Tunapokubali Mwenyezi Mungu, Mungu anasema muwe watakatifu katika mwendo wenu. Ni kweli tunakumbwa na matatizo, wengi wako wanapitia magumu katika vita, wengine wanafanyiziwa mikutano. Nilisema mara nyingi kuna ambao wanafanya mikutano kwa uficho, kwa ajili yako, lakini wao hauwezi kujua, hauwezi kutambua. Lakini usiogope, endelea kusimama vizuri, simama vema mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo vita siyo ya kwako, mwachie Bwana Yesu akupiganie. Watakushambulia kwa njia moja, lakini watasambaratika kwa njia saba. Mungu akamwambia Yoshua, nitakuwa adui wa adui zako, nitakuwa adui rafiki wa rafiki zako. Maana achia hiyo vita, ni Mungu akupiganie. Kaka na dada, usiogope. Lakini tunachoitiwa tu kusimama imara, kumtii Mwenyezi Mungu, maana tuwe watakatifu kama Mungu aliyotuita aliye mtakatifu. Mwisho tumesikia kwamba Hivyo tumieni wakati wenu uliowabakia hapa ugeneni katika kumucha Mungu. Maana yake nataka uelewe, bila kuangalia cha uko nacho, mimi na wewe ni wasafiri hapa duniani, ni ugeneni, hatuna makao ya kudumu. Kama kaka na dada naelewa, mimi na wewe hatuna makao ya kudumu, tunaishi ugeneni. Kwa nini tusijirekebishe? Kwa nini tusitende mema? Kwa nini tusikubali kufanya toba na msamaha? Tumurudilie Bwana wetu Yesu Kristo wakati tungali tunapumua, wakati tungali na muda, maana kila binadamu amewekewa muda. Muda wangu utamalizika lini? Muda wako utamalizika lini? Tumia huyo muda ambao unabakiza. Usiseme mwaka kesho ndipo ninaanza. Anza leo, maana hujui kama utafika mwaka kesho. Anza leo, jirekebishe leo. Na yule ambaye amesikia ujumbe huu ameamuru kabisa kujirekebisha, rudia maneno haya ninayokuongoza ni machache, lakini anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba nifute jina langu katika kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uhai. Taja jina lako. Mimi kwa njia leo Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2024, nimeamuru muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana hapa duniani, karibuni Bwana Yesu uwe ndani yangu, karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana mtoto wa Mungu, wewe ambaye umekubali Bwana aishi ndani yako, umekubali kuamuru kubadilika, kuacha maovu. Ninakupongeza sana, endelea. Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakupa Roho Mtakatifu atakapokuwezesha kuwa pamoja na wewe. Na muda na sasa basi tunaendelea kwenda kuomba, kwa kuwa tunasikia Mungu ni baba yetu, maana tunamtaja kuwa baba na anatuhukumu kadri ya matendo yetu. Muda na sai tunaenda kumkabidhi baba yetu mahitaji yetu, shida zetu, tabu zetu, aweze kutusaidia. Inawezekana ni tabu ya magonjwa, magonjwa sugu, unamuunguza mtu hospitalini, uko odini, muda na sai unangojea kuingia katika kuingia kupasuliwa, maana kufanyiwa operation. Basi tunaenda kuombea wote. Mweke mkono na maunguza, jiweke mkono ikiwa wewe ni unaungua, basi chukua mkono wako wa kulia. Unaamini kama Yesu anaweza kubadilisha mkono wako na ukugusa magonjwa, usiogope wala unapoona natoweka, unapoona unasikia moto, unapoona unatikiswa mguu, mara ambapo unaumia katika goti lako, achilia Yesu akunyooshe, ujiachilie Yesu akuponye, maana useme niko mahali hapa nifanye utakavyo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nina sababu ya kusema asante kwa ajili ya neno lako, maana ambayo inatuitia kujirekebisha, maana tuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Nikisimamia neno hilo Bwana, tazama watoto wako wamesikia ujumbe huo na wanakuletea mahitaji yao na shida zao, kwa sababu wewe tunakutaja Baba yetu na muda na saa hii, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, usinyamanze kimya. Tazama waliojiwekea mikono, waliowekea wagonjwa, walio katika mahodi, walio mahospitalini na manyumbani, wanaoteseka, waliotumia madawa ya kila aina, lakini hawakuweza kufanikiwa, hawakuweza kupona. Angalia presha mama huyu imepanda, baba huyo, angalia kisukari kimepanda, angalia magonjwa ya mahini, magonjwa ya paralizi, magonjwa yanayosababishwa na ushirikina. Angalia Bwana, wanateseka watoto wako. Angalia wengine madonda ya tumbo, wangebosakrabasikurobokondorobosikrabasaka libakandorobosakarabakatarabasakandorobo. Yesu ndiye augusa kwa mkono wako wenye nguvu. Yesu, badilisha mikono ambayo wamejiwekea. Angalia Bwana wanaoteseka wako mbele zako, wanasema Bwana Yesu enda kuwagusa, maana wanakutegemea, hawajategemea binadamu, hawajategemea mganga wa kienyeji.
Wametegemea wewe Bwana Yesu, wewe ni zaidi wa daktari. Gusa vidonda vyao, gusa, ponya Bwana, nyosha miguu, nyosha mikono, gusa macho yao, gusa vichwa vyao, gusa mashingo Bwana Yesu, katika muda na saa hii enda utembea Bwana walipo watoto wako. Ebo sharabasaka ndorobosaka. Yesu naenda uponya, naenda ugusa, jiachilie mbele zake, mwambie Bwana Yesu ninyoroshe, mwambie Bwana Yesu chukua madonda ya tumbo ambaye amenitesa miaka kadhalika, amenitesa muda kadhalika, enda upokea Bwana Yesu. Yesu anaenda kugusa, Yesu anaenda uponya, anaponya tumbo, anaponya muda na saa hii. Wengine waliokuwa wamemeza masumu wanakwenda utapika, wengine wanaharisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana kila mmea ambaye Baba wa mbinguni haja upanda ndani yako unaongolewa. Wokoroboshira basaka, wokoroboshira basaka, wokoroboshira basaka, unaongolewa kwa jina la Yesu, unaongolewa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Enda kugusa Bwana Yesu. Wengine wamekuwa na maumivu katika mishipa, katika mifupa, katika miguu, miguu inawaka, miguu inawasha, wanaumia, miguu imevimba, mikono imevimba. Ninaachilia damu ya Yesu ambaye ina uzima, ambaye ina uzima muda na saa hii, naamuru mishipa ambaye imezuilika ili damu isipite vizuri ndani ya mwili wako, naamuru kufunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Robo sharabasaka, robo shirabasaka, kwa jina la Yesu natamka uhai juu yako siku ya leo. Miguu ambayo imevimba basi iweze kunyooka, iweze kunyooka. Maumivu anatoweka kwa jina la Yesu, anatoweka kwa jina la Yesu. Yesu aguse kichwa chako, Yesu akuondolee homa ambayo umemaliza siku 3 ukiwa na homa, hautikisike, uko kitandani kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, mfalme wa wafalme. Yesu, naomba enda kuwagusa. Ninaombea wenye ndoa wanaoishi katika maisha nje ya ndoa. Yesu wa Nazareti, tembelea wa baba hao ambao wamekuwa wajinga, wamekatala kabisa, hawataki kurekebisha ndoa, hawataki kufunga ndoa na ambao wanakaa pamoja. Yesu wasaidie, fungua macho ya roho, fungua macho ya roho, wakafunguliwa wakaelewe, waweze kurekebisha ndoa, waweze kufunga ndoa, maana kama maandiko yasemavyo, ndoa na ikaheshimiwa na watu wote, na watu wote. Anachokiunganisha Mungu hakuna binadamu asiweze kukitenganisha. Wasaidie Bwana Yesu, na saidia wanaoishi katika tena ndoa ambao wana kelele, ambao hawana amani, ni kila siku ni vurugu, wengine hawaishi hata pamoja, hawalale pamoja, hawalalie kitanda pamoja. Hiyo roho ambayo imewatenganisha, hiyo roho ya ibilisi, naponda kwa jina la Yesu, naponda kwa jina la Yesu. Ndoa ikarudie kuwa na furaha, familia irudie kuwa na furaha kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, sante mfalme mwema. Bwana, tunaomba kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya watumishi wako, enda kuwajaza maarifa. Viongozi wape hekima inayotoka kwako, waongoze kwa utii na unyenyekevu, bila kuwa na ubaguzi. Sante mfalme mwema. Asante Jehova Jire. Ninaukabidhi walio wajawazito, kuguse tumbo zao, enda ugusa muda na viumbe vilimo ndani yao, wawezeshe kujifungua salama Bwana Yesu. Usisahau walioitwa tasa, gusa tumbo za watasa, maana zikafunguliwe kama ulivyofungua wengine, wala mnaokuamini Bwana, kama we ni muumbaje, gusa mama huyo ambaye anahangaika, anateseka kwa ajili ya familia inamtesa kwa sababu bado hajazaa. Yesu, muonee huruma, ukaifungue tumbo hiyo, wewe huchelewe wala huwai. Boshara bakara basakandrobo labashira basakandra basakandrobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante mfalme mwema, maana tunaomba kwa machache unajibu kwa wingi. Mahitaji ya watoto wako wote nayaweka mikononi mwako, utimize kama utakavyo. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia.
Basi mtoto wa Mungu, twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda zambi kamwe. Nakutakia weekend njema. Wikendi njema, twende utafakari ujumbe huu ambao tumepewa, ambao tunaitwa kuwa watakatifu kama Baba yetu alivyo mtakatifu. Maana tukiendelea kumsikiliza Roho wa Bwana, na ndipo tutaweza kuishi maisha ambaye yanampendezaye Mwenyezi Mungu. Tusisahau kuombeaniana. Endelea kuniombea na mimi kaka na dada ninakuombea. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Watoto wa Mungu, basi muwe na wakati mwema, muwe na wikendi njema. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Amina.